Lina kichwa cha habari Deliverance na Mafanikio. Kuna watu wengi sana Mungu amewakusudia wafanikiwe, lakini kuna upinzani katika ulimwengu wa roho ambao unahitaji uondolewe ili Mungu afanye kazi kwenye maisha yao. Amina. Kwa sababu ni furaha ya Mungu kuwafanikisha watoto wake. Ni furaha ya Mungu kuwafanikisha watoto wake. Wewe kama ni mtoto wa Mungu, Mungu anafurahi mafanikio yako. Amina. Mungu hahuzunishwi na mafanikio yako, bali anafurahishwa nayo. Tuko pamoja? Kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 35, Zaburi 35 sura ya 35 mstari wa 27, wale wanaoifurahia hukumu yangu ya haki wapige kelele za shangwe na furaha. Hebu waseme siku zote, Mwenyezi Mungu atukuzwe, ambaye anafurahia mafanikio ya mtumishi wake. Mungu anafurahia mafanikio yako. Amina. Nimesoma kwenye tafsiri ya neno, Mungu anafurahia mafanikio ya watoto wake. Mungu hana machuki, hana maumivu na wewe ukifanikiwa. Amina. Haleluya. Amina. Mafanikio ya binadamu Mungu ameyaweka katika mfumo wa mbegu. Amina. Ameyaweka katika mfumo wa mbegu. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22, maandiko yanasema majira nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Amina. Kupanda na kuvuna ndio chanzo cha mafanikio ya binadamu. Tuko pamoja? Wakorinto wa pili sura ile ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 11. Lakini nanena neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu anaweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate wa chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, umpatie Mungu shukrani kwa kazi yetu. Unapopanda na kuvuna, ndipo Mungu anapokufanikisha. Na ndio maana anasema unapopanda, upande kwa moyo wa ukarimu, upande kwa furaha. Amina. Haleluya. Amina. Ni mfumo wa Mungu. Mungu anakupa kwa ajili yake mwenyewe. Tuko pamoja? Mungu anakupa ili na wewe upande. Anasema yeye ampaye mbegu mwenye kupanda. Kwa anakupa mbegu yeye mwenyewe ili uipande. Ni mfumo wa Mungu. Amina. Haleluya. Ukisoma kwenye ile Kutoka sura ya 12, wakati wanatoka wana wa Israeli, wakati mstari wa 6 na 36, wakati wanatoka, Mungu aliwaambia kitu cha ajabu sana. Akawaambia kila mtu aende kwa jirani yake akachukue, akawaambia wampe dhahabu, fedha na kila kitu. Amina. Akasema nendeni mkachukue. Na kweli wakaenda kwa watu, kwa sababu ya hofu ya kifo. Kila nyumba walikuwa wanagonga wakisema tunataka dhahabu, wanapewa. Wanapewa almasi, wanapewa mavazi, wanapewa kila kitu. Biblia inasema wakaondoka wakiwa wamewanda, wakaondoka wakiwa wametajirishwa. Amina. Walipofika jangwani, Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wale wenye moyo wa kupenda wanitolee sadaka. Ile aliyowapa na yeye aliitaka baadaye. Amina. Waambie wana wa Israeli wanitolee sadaka, wale wenye moyo wa kupenda. Na wale waliopanda kwenye ile sadaka, Mungu alisimama nao. Amina. Kwa Mungu anakupa kwa ajili ya kwake pia. Amina. Akupi kwa ajili yako binafsi, na yeye Ana makusudi na hiyo mambo anayokupa. Amina. Ndio maana kupanda siku zote kunatokana na wewe Mungu alivyokupa. Tuko pamoja? Haleluya. Kwa panda sadaka zako, panda mafungu na mwamini Mungu, utafanikiwa kwa viwango vya juu. Alafu unapopanda unamwagilia kwa kufanya kazi kwa bidii. Mithali 10 mstari wa 4 anasema afanyaye kazi kwa moyo wa ulegevu atakuwa maskini, bali mkono wenye bidii unatajirishwa. Kwa hiyo unapopanda alafu unafanya kazi. Amina. Haleluya. Unapopanda na ukafanya kazi kwa bidii, ukajituma, chochote kile unachokifanya ukikifanya kwa bidii, ukajituma, Mungu ataonekana kwako. Amina. Haleluya. Kinaweza kisionekane mwanzoni kama kinaweza kuwa kizuri, lakini unapoendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu atafanya makubwa. Haleluya. Alafu kuna kupanda mbegu ya neno, alafu kuna mbegu za mawazo. Hizo tutaziongelea siku nyingine. Leo nataka tuangalie mbegu ya neno. Kupanda mbegu ya neno. Luka 8:11 inasema mbegu ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni mbegu. Tuko pamoja? Linapoingia moyoni, linapoingia moyoni, giza la umaskini linaondoka. Amina. Kwa sababu neno la Mungu ni nuru. Kwa linapoingia, giza la umaskini linaondoka. Tuko pamoja? Haleluya. Zaburi ya 119 na mstari wa 130. Kuingia kwa maneno yako kunaleta nuru, kunampa mjinga ufahamu. Nimesoma kwenye tafsiri ya neno. Neno linapoingia linaleta nuru. Amina. Tuko pamoja? Na umaskini ni giza. Neno linapoingia linaleta nuru. Kwa giza la umaskini linaondoka. Kwa unapopanda neno ndani ya moyo wako, unapanda mafanikio. Amina. Tuko pamoja? Unapopanda neno unapanda mafanikio. Kitabu cha Isaya sura 60. Isaya sura ya 60. Nitasoma mstari wa kwanza na wa pili hapo 5 mpaka wa 7. Inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Sema amina. Nuru yako imekuja. Maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Amina. Haleluya. Hii nuru anayoiongelea hapa ni neno la Mungu, ni Yesu Kristo. Amezuka ili kuondoa giza kwenye maisha yako. Mstari wa 5, ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia. Nuru inapokuja, mafanikio ni lazima. Wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midiani na Ela na Efa wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kutangaza jina la Bwana. Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia, watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Siku zote nuru inapokuja, mafanikio yanakuja. Amina. Nuru ya neno unapoingia, mafanikio yamekuja. Tuko pamoja? Haleluya. Ndio maana anasema inuka uangaze, nuru yako imekuja.
Huu ni wakati wako wa kuinuka. Huu ni wakati wako wa kuinuka. Watu waione nuru iliyoko ndani yako.
Amen.
Watu wauone ule ushindi wa Mungu unaoweka ndani yako.
Amen.
Huu sio wakati wa kulala tena na kugalagala. Huu ni wakati wa kuinuka. Na utainuka kwa jina la Yesu. Na utainuka kwa jina la Yesu. Hutobaki kama ulivyo. Haya ni majira ya nuru kuingia kwenye maisha yako. Amina. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka ya 4, Mungu akamwambia Ibrahim, toka katika nchi ya babako, nenda katika nchi nitakayokueleza, nami nitakubariki na kulikuza jina lako na kukufanya uwe baraka. Toka, nenda katika nchi nitakayokuambia. Ibrahim, mstari wa 4 unasema akatoka. Ibrahim akatii. Amina. Neno lile likaleta nuru ndani yake. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Lile neno likaleta nuru ndani yake. Mwanzo sura ya 13 na mstari wa 2, Biblia inasema naye Ibrahim alikuwa ni tajiri mno wa fedha, dhahabu na mifugo. Alipopataja utajiri, nuru iliingia. Amina. Tuko pamoja? Mbegu ya neno ikiingia, haubaki ulivyo. Tuko pamoja? Akawa tajiri wa fedha, dhahabu na mifugo kwa sababu ya mbegu ya neno iliyoingia ndani yake ikaleta nuru. Amina. Haleluya. Neno limebeba mafanikio yako. Tuko pamoja? Neno limebeba mafanikio yako. Ndio maana Mungu ameliweka neno kwa ajili ya kuwafanikisha watoto wake. Tuko pamoja? Haleluya. Amina. Amina. Kwenye Zaburi ya 112 inaeleza neno linavyofanikisha. Biblia inasema heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na neno lake. Amina. Apendezwaye sana na neno lake. Neno la Mungu linapokupendeza, linapokuwa furaha ya maisha yako, anasema wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Neno aliishi kwako, linaenda mpaka kwa kizazi chako. Amina. Unapopanda mbegu ya neno kwenye maisha yako, haishi kwako. Amina. Ibrahim, neno lilivyoingia kwake, likaenda kwa Isaka, likaenda kwa Yakobo. Tuko pamoja? Amina. Kwa neno unapoingia, kizazi chako kimebarikiwa. Naona kizazi chako kikifika mbali kwa jina la Yesu. Bwana anaenda kufanya kitu kikubwa. Amina. Mstari wa 3, nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Kwa nini amekuwa tajiri na mali? Anapendezwa sana na neno la Mungu. Neno la Mungu ni mbegu ya mafanikio. Tuko pamoja? Haleluya.
Amen.
Unapolipenda neno, unapolifurahia neno, limebeba mafanikio yako. Tuko pamoja?
Amen.
Haleluya. Na ndio maana shetani anajua kwamba neno liko kwa ajili ya mafanikio yako. Ndio maana unapotaka kusoma neno, vita kubwa inakuja. Amina. Usingizi utakuja, uchovu utakuja, miayo itakuja, mara ulielewi, kwa sababu shetani anajua ndani ya neno kuna mafanikio yako.
Amina.
Na shetani hataki binadamu afanikiwe bila kupita kwake.
Amen.
Amina.
Amen.
Watu wengi wanafanikiwa kupita kwa shetani. Amina.
Amen.
Haleluya. Ndio maana ukisoma neno, shetani anapinga, hataki neno, mapepo analizuia neno.
Amen.
Kuna wakati kuna watu wanasoma Biblia ya Kiswahili, lakini kama anasoma Kichina, anasoma kwa elewi chochote. Amina. Ukiona hivyo, piga magoti, omba, kataa hiyo roho inayokuzuia usielewe, kwa sababu neno limebeba mafanikio, ni mbegu ya mafanikio.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya. Kwa neno limebeba mbegu ya mafanikio.
Anasema nyumbani mwake mna utajiri na mali. Amina. Lipende neno. Amina. Ni utajiri wako, ni mafanikio yako, ni kila kitu chako. Hebu angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Angalia Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kufanya maagizo yote niliyokuagiza leo. Maagizo ni neno la Mungu. Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Unatukuzwa kwa nini? Unapokaa kwenye neno. Neno linakuinua. Neno linakutukuza. Naona kuna mtu akitukuzwa mahali hapa.
Amen.
Naona kuna mtu akitukuzwa mahali hapa. Na baraka zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Sauti ya Mungu ni nini? Neno lake. Unaposikiliza neno, baraka kibao zitakuja kwako. Naona ukibarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Amina.
Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Popote utapokuwa baraka zinakufuata wewe. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Mungu anaenda kubariki watoto wako.
Amina.
Amina.
Amen.
Amina. Utabarikiwa uingiapo na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Na tamka leo kuna maadui zako watakimbia kwa jina la Yesu.
Amina.
Kila aliyekuwa kinyume na wewe Bwana atashughulikia.
Amen.
Amina. Maadui zako watakimbia. Kwa nini? Unalitii neno. Neno ni ushindi wa maisha yetu. Amina.
Amen.
Haleluya. Amina. Hebu sema kila adui anaachilia maisha yangu leo kwa neno la Mungu ninalolisikia.
Kila adui anaachilia maisha yangu kwa neno
Amina. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako. Kuna baraka inakuja juu yako leo.
Amina.
Kuna baraka inakuja juu yako leo. Haleluya. Amina. Anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kukubarikia kazi yote ya mkono wako. Amina. Kazi ya mikono yako zitabarikiwa. Utakopesha, utakopa wewe. Tuko pamoja? Kazi yako zinaenda kubarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 13 anasema Bwana atakufanya kuwa kichwa wala sio mkia, nao utakuwa juu tu wala uwe chini. Utakaposikiliza maneno ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo kuyaangalia na kuyafanya. Neno siku zote linakufanya uwe kichwa wala sio mkia. Natamka wewe ni kichwa wala sio mkia. Utapaa kwa jina la Yesu.
Amen.
Utafika kule Mungu amekusudia.
Amen.
Neno linakufanya uwe kichwa.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa mbegu ya neno ndio baraka ya maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sema mimi ni kichwa wala sio mkia. Sema mimi ni wa juu tu wala sio wa chini. Haleluya. Baraka zote za watoto wa Mungu zinaletwa na neno. Amina. Neno ni mbegu ya baraka. Linapoingia moyoni mwako, baraka imeingia moyoni mwako na hakuna wa kukuzuia. Amina. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Mithali 10:22 Biblia inasema baraka za Bwana hutajirisha, wala zichanganyi huzuni pamoja nazo. Mungu anatajirisha kwa neno lake. Neno la Mungu ndio baraka za Mungu. Tuko pamoja? Naona huzuni ikiondoka kwenye maisha yako. Naona huzuni ikiondoka kwenye maisha yako. Haleluya. Wewe ni mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Tuko pamoja? Waraka wa 3 wa Yohana mstari wa 2 Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Roho inafanikiwa nini? Kuamini. Amina. Siku ya kwanza ulipoamini, roho yako ilianza kufanikiwa. Kadri unavyoendelea kuamini, roho yako inafanikiwa. Tunaamini nini? Neno la Mungu.
Imefanikiwa. Amina. Naona ukifanikiwa kwenye kila eneo la maisha yako. Haleluya. Amina. Alafu anasema sio mafanikio tu. Amina. Anasema na afya. Mungu afya yako hakuiacha. Amina. Amina. Nataka nikueleze, afya yako ni matokeo ya neno la Mungu. Afya yako inatunzwa na neno la Mungu, inaletwa kwako na neno la Mungu. Afya yako ni matokeo ya neno la Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwenye kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 25 na 26, Biblia inasema mtapomtumikia Bwana Mungu wako, Bwana atabariki chakula chako na maji yako, nami nitaondoa magonjwa katikati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Amina, amina. Sisi ni watumishi wa nini? Wa neno. Unapolitumikia neno, unapotumika kama neno unavyotaka, Bwana anaenda kubariki chakula chako na maji yako na kuondoa magonjwa katikati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa, na hesabu ya siku zako Bwana ataitimiza. Amina.
Amen.
Kwenye Zaburi ya 92 anasema utazaa matunda hata wakati wa uzee. Mungu atakupeleka mpaka uzeeni na bado utazaa matunda. Amina. Hesabu ya siku zako itatimizwa. Adui hatakuwa na uwezo wa kukamata maisha yako unapokaa kwenye neno la Mungu. Haleluya. Hesabu ya siku zako itatimia. Adui hata kuchinja ghafla. Amina. Unajua adui anachinja watu. Kuna mtu mwingine amelala asubuhi hayupo, mpaka wanajiuliza. Kuna mmoja nilielezwa jana, amelala asubuhi hayupo, mpaka waelewi ni nini. Amina. Haleluya. Siku zake zimekatwa, haitakuwa kwako. Neno la Mungu linatunza siku zako.
Amina.
Alafu huyu mzee tu unakuwa mzee mwema, umeshiba siku na mali na heshima.
Amen. Amen.
Amina.
Amina.
Nyakati wa Kwanza 29:28 inasema unazeeka ukiwa umeshiba siku na mali na heshima. Sio unazeeka alafu unataka watu wakusaidie. Wewe ndio unasaidia wengine katika uzee wako. Haleluya. Amina. Ni matokeo ya mbegu ya neno. Haleluya. Amina. Tuko pamoja? Haleluya. Hakuna utasa kwetu. Amina. Haleluya. Amina. Zaburi sura ya kwanza mstari wa 2 na 3, bali neno lako ndio limpendezalo, na neno lako litafakari mchana na usiku. Huyo atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alifanyalo litaharibika. Kila alifanyalo litafanikiwa. Mafanikio yako yote yako kwenye neno, ni mbegu ya mafanikio.
Amina. Amen.
Kila ulifanyalo litafanikiwa. Naona kufanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Alafu unapofanikiwa kupitia neno, mafanikio yako yanatoka kwa Mungu, yanadumu mpaka milele. Biblia inasema kila alifanyalo Mungu litadumu. Amina.
Amen.
Ndio maana unapofanikiwa kwa neno utadumu. Ukienda kama Marekani, watu waliowahi kutembea na Mungu mapema, kuna watu sasa hivi wana utajiri una miaka 300. Amina. Vizazi na vizazi na vizazi, hata huyu babu yao wenyewe alianzisha hawamkumbuki, lakini wanaendelea kutembea katika baraka za Bwana. Amina. Kila alilofanya Bwana litadumu.
Amina.
Bwana akikubariki kwa neno lake, utajiri wake utadumu. Amina. Ndio maana anasema mtu mwema huwaachia wanawe urithi, wana wa wanawe urithi. Amina. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja? Kwa neno ni mbegu ya mafanikio. Amina. Haleluya. Mbegu ya mafanikio ni neno la Mungu.
Ushindi, baraka utapata ndani ya neno la Mungu. Amina. Tafakari mafanikio, tafakari neno la ushindi, tafakari neno la baraka. Amina. Usitafakari wanaokuchukia, usitafakari maadui zako, usitafakari mambo yaliyo nje ya neno la Mungu. Huo ni mpango wa shetani anataka kukamata. Usitafakari nje ya mipaka ya neno la Mungu. Haleluya. Wamekusema vibaya, achana nao. Shetani anayekuinda ni wewe. Amina.
Amen.
Shetani anayekuinda ni wewe, sio wale. Achana nao. Tafakari mambo mazuri kutoka kwa Mungu. Haleluya. Tuko pamoja? Naona ushindi kwenye maisha yako. Hautakuwa kama ulivyokuwa. Amina. Wewe ni wa tofauti. Hebu sema mimi ni wa tofauti.
Mimi ni wa tofauti.
Amina. Alafu mafanikio ya kweli pia yanahitaji discipline. Mafanikio ya kweli yanahitaji nidhamu. Amina. Nidhamu au discipline kwenye Biblia limewekwa katika tunda la Roho kama kiasi. Kiasi ni self discipline kwenye Kiingereza. Amina. Kwa hiyo mafanikio ya kweli yanahitaji nidhamu ya hali ya juu. Na ndio hapa watu wengi huwa wanashindwa. Mafanikio yanahitaji nidhamu ya hali ya juu. Bila discipline hakuna yoyote anaweza kuinuka duniani. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Ni kwa discipline tu watu wanaweza kuinuliwa, tena ya hali ya juu. Amina. Haleluya. Amina. Nidhamu au discipline ni uwezo wa kufanya mambo bila kusimamiwa. Ni uwezo wa kufanya mambo bila kusimamiwa. Unajituma bila kuwa na mtu yoyote nyuma yako. Sulemani aliongelea siafu, akasema wanakusanya chakula wakati wa hali ili masika kama haya yakija. Haleluya. Amina. Kwenye Sulemani akaeleza, anasema wale hawana mfalme wala hawana nani, lakini wanakusanya ghalani. Amina. Kipindi cha mvua kama hiki hawana ujanja, wanajificha, lakini wanao msosi kipindi chote. Kwa nini? Wana discipline. Ule wakati mzuri kila mmoja anabeba, unaonaga wanapishana, mmoja anaenda, mmoja anarudi na kitu mdomoni, wanaenda kuhifadhi kwa ajili ya msimu ujao. Na ndivyo ilivyo na kwetu. Chochote unachokipata lazima ukihifadhi kwa ajili ya baadaye. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Amina.
Tuko pamoja? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Lazima uwe na discipline ya matumizi ya fedha. Lazima uwe na discipline ya matumizi ya fedha. Kila unachokipata hata kama kidogo, lazima uweke akiba kwa ajili ya baadaye. Amina. Kila unachokipata, ukipata laki, shilingi 30,000 unaziweka, sio za kwako, ni za baadaye. Tuko pamoja? 30,000 ni za baadaye. Unakuwa na discipline ya matumizi. Amina. Ununui kitu tu kwa sababu umekiona. Unanunua kitu umekipanga kabisa, nitanunua hiki kwa sababu ya mahitaji nilionayo. Tuko pamoja? Watu wengi wananunua wanachokiona kinatangazwa. Kuna mtu ananunua kitu hapo hana hata matumizi nacho. Lazima uwe na discipline ya matumizi. Bila nidhamu ya fedha, unajua hela isipokuwa inaelekezwa wapi iende, inapotea haraka. Unapopata hela Lazima upange hii ya chakula. Amina. Hii ya watoto shule, hii ya kitu fulani, hii inakaa akiba. Haleluya. Unapokuwa na nidhamu namna hiyo, hiyo hela ya akiba yako utaiona siku nyingine yenye uhitaji. Lakini watu wengi akipata hela ndio siku hiyo atanunua kuku na nyama na samaki, alafu vyote vinapikwa mchana kwa pamoja. Hakuna discipline ya matumizi. Matokeo yake, unajua watu wengi sio maskini kwa sababu hawapati hela, ni maskini kwa sababu hawana discipline kwenye matumizi. Haleluya. Anza kuwa na discipline kwenye matumizi ya hela zako. Baada ya mwaka mmoja utakuja kunishika mkono.
Amen.
Utafika Mungu anapotaka ufike.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuwa na discipline kwenye matumizi. Kuwa na nidhamu ya hali ya juu. Unafahamu hela lazima uiheshimu. Amina. Usipoiheshimu hela, nayo haitakuheshimu. Lazima uione ni kitu cha maana. Tuko pamoja? Sio unafanya tu utakavyo. No, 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 no. Hela ni ya heshima. Amina. Tuko pamoja? Haleluya. Kwa hiyo nidhamu ni lazima katika kuelekea kwenye mafanikio. Tuko pamoja? Haleluya. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo sura 39 mstari wa 4 mpaka wa 9 unasema Yusufu ameuzwa kwa Potifa, lakini alikuwa na discipline ya kazi. Mpaka maandiko yanasema Potifa akaweka kila kitu mikononi mwa Yusufu. Akajua sasa nimepata mtu anayefanya kazi. Amina. Amina. Akasema sasa nimepata mtu, vitu vyote akaviweka mikononi mwake. Hata yule mwanamke alipokuwa anaenda kulala na mimi akawa no, Bwana mume wako ameniweka mimi niwe juu ya vitu vyako vyote kasoro wewe, kwa sababu wewe mke wake. Nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Discipline. Amina. Usipokuwa na discipline unaingia kwenye mtego wa shetani upesi. Sasa nitakufanyaje uovu nimkose Mungu? Akakataa. Ana nidhamu ya Mungu. Amina. Amina. Alafu akapelekwa gerezani, akawa na discipline gerezani. Amina. Mpaka mkuu wa gereza akampa yeye uongozi wa gereza lote. Mkuu wa gereza akawa relax, anajua Yusufu atafanya mambo yote, ana discipline. Amina. Na tunajua story, alipotoka gerezani alikuwa nani? Mtu wa pili kwenye utawala toka Farao, yeye. Wakati ule Misri ni taifa kubwa dunia nzima kama ilivyo Marekani sasa. Amina. Alafu akawa juu. Kwa nini? Alikuwa na nidhamu. Amina. Kuwa nidhamu kwenye utendaji wa kazi zako. Amina. Zifanye kwa discipline ya hali ya juu. Amina. Tuko pamoja?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bila nidhamu ni ngumu sana watu kufika Mungu anapotaka wafike. Amina. Haleluya. Daudi alikuwa na nidhamu ya hali ya juu. Ndugu zake wako mjini wanaenjoy, yeye yuko msituni anachunga wanyama. Akajitengeneza mazingira mazuri, simba akimvamia naye anamvamia simba. Amina. Ile discipline alikuwa nayo ikampeleka kwenye ukuu. Na wewe pia, hakuna kinachoinua upesi kama kuwa na nidhamu kwenye maisha yako. Tuko pamoja? Usiishi tu kama mnyama. Haleluya. Amina. Haleluya. Ukisoma Timotheo wa pili 4:7, Paulo anasema nimevipiga vita vizuri, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Ni discipline. Bila nidhamu huwezi kupiga vita vizuri. Utadakwa tu na hiki na hiki na hiki, utapoteza mwelekeo. Discipline mpaka akapiga vita vile vizuri. Amina. Na muamini Mungu, sasa ni zamu yako, utakuwa na nidhamu. Haleluya. Amina. Alafu discipline au nidhamu ni uwezo wa kutumia muda vizuri. Ni uwezo wa kutumia muda vizuri. Watu wote waliofanikiwa siri yao kubwa ni nidhamu ya muda. Na watu wote wanaoharibikiwa siri yao ni moja tu, ni matumizi mabaya ya muda walionao. Kuna watu wana invest kwenye muda, alafu kuna watu wanauchezea muda.
Anapiga story, anaingia kwenye simu, anaangalia vitu vya kijinga, anacheka, anapoteza muda. Nataka nikueleze, muda hauna huruma, ukungoji.
Amina.
Amina.
Amen.
Muda unaopoteza leo unakuja kukubana kesho kutwa. Amina. Kwa kuwa na discipline ya muda. Amina. Haleluya. Kuwa na discipline ya muda. Bila discipline ya muda huwezi kufika popote. Haleluya. Amina. Nataka nikueleze, wanaotumia vibaya muda ndio waliochoka kuliko wote. Nenda mitaani huko utakuta kuna vijiwe vya bao. Toka saa 2 asubuhi mtu anatakata, anasafiri, anapata mtaji, lakini akitoka hapo amechoka, anaenda nyumbani kula chakula kilichotengenezwa na mama, anauza mkaa, anauza nini, yeye kazi yake kwenda kula. Amina. Anauchezea muda, hawezi kuwa na mafanikio yote kwenye maisha yake. Haleluya. Tuko pamoja? Wekeza muda wako, soma neno la Mungu, soma vitu ambavyo vitasaidia maisha yako. Amina. Wafanya biashara, kuna vitabu vingi vya biashara, soma uongeze maarifa. Tuko pamoja?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usitumie muda vibaya, kuwa na nidhamu kwenye muda. Amina. Watu wengi wameokoka, lakini muda wote wako kwenye movie. Unajua yule Mungu unayemwangalia kwenye movie, yeye anatengeneza hela, wewe unapoteza hela zako, unapoteza muda wako. Amina. Haleluya. Tuko pamoja? Watakatifu wengi wamechoka kwa sababu ya matumizi mabaya ya muda. Ni watu wa story toka asubuhi mpaka usiku. Ukiangalia muda aliongea na simu masaa 6, utarudisha lini? Amina. Haleluya. Simu zimeharibu pia watu wengi sana kwenye maisha yao. Yaani watu wakishika simu yani kama vichaa. Anampigia mtu wala hajawahi kumuona hata miaka 15. Hana sababu naye yote, ila amescroll ameona jina lake, huyu ngoja nimtafute. Kwa nini? Haleluya. Haleluya. Bila discipline, bila nidhamu ya muda, watu wanakaa kwenye TV masaa 6, wanaharibu wale wanaoangalia, wenzao wanatengeneza hela. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Unafahamu, nikueleze kitu kimoja cha ajabu sana. Watu wanaopoteza muda hawawezi kutengeneza story. Hawawezi kutengeneza story ambazo wengine wakasoma habari zao. Amina. Watu wanaotengeneza muda kazi yao ni kusoma story za wengine. Tuko pamoja? Haleluya. Watu wanaopoteza muda hawawezi kutengeneza story. Hawawezi kutengeneza vitu ambavyo wengine watatamani kusikia habari zao. Amina. Lakini watu wanaotumia muda vizuri ndio wanaotengeneza story. Amina. Ndio unaenda kuangalia, unatumia internet zako kwa sababu umetengeneza muda. Amina. Unapotumia muda vibaya, unakuwa mtu wa kuangalia story za watu na unakuwa mshabiki, sio mchezaji katika maisha. Tuko pamoja? Unajua kwenye maisha kuna wachezaji alafu kuna mashabiki. Tuko pamoja? Ukienda uwanja wa Taifa wanaocheza wangapi? 22. Mashabiki wangapi? Maelfu. Wengine wanaangalia wale wanatengeneza habari. Kesho yake zinaandikwa kwenye magazeti yote. Watu 22 wanatengeneza habari. Waliobaki kazi kuangalia, jana ulimuona? Hatari. Hana yeye habari anaweza kutengeneza duniani. Mungu atakufungua, utatengeneza habari. Kuna watu watasikiliza habari zako. Amina.
Amen.
Sio wewe tu usikiliza habari za watu siku zote. Kuna siku watu watasikiliza habari zako. Tuko pamoja? Utatengeneza habari. Amina. Haleluya. Tunza muda wako. Mungu ana makusudi makubwa juu ya maisha yako. Utatengeneza habari. Kuna watu watasoma habari zako, alafu watamshukuru Mungu kwa ajili yako. Amina. Haleluya. Utafanya kitu kitachobariki ulimwengu.
Nilikuwa nasoma story ya mtu mmoja aliyeanza, ni mtakatifu wa Mungu, alianza kuingiza Biblia kwenye app ili watu waisome kwenye smartphone. Alikosea kosea kama mara 10 mpaka wakamcheka. Mpaka walitengeneza app wale wakataka kumkataa. Akasema no, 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 kuna kitu kitafanyika. Baadaye akatengeneza Biblia ikakaa. Kutokea Biblia kila kitu sasa kinawekwa kwenye mtandao. Amina. Lakini mtu mmoja asiyepoteza muda, leo tunasoma habari zake. Kuna watu watasoma habari zako. Kuna watu watasikiliza habari zako. Haleluya. Amina. Usipoteze muda. Kuwa na nidhamu na muda. Hebu nisaidie kwamba watu wawili wasipoteze muda. Haleluya. Amina. Utakuwa mchezaji, utakuwa mshangiliaji. Wewe umeshakusikia shabiki ametengeneza jina hata siku moja? Wenye majina ni wale wale 22, dunia nzima inawajua. Mashabiki wamejaa, hakuna anayewatambua. Amina. Haleluya. Mungu atafanya kitu kwenye maisha yako. Usipoteze muda. Acha stories zisizo na maana. Haleluya. Amina. Haleluya.
Amen.
Alafu discipline au nidhamu ni kujiwekea sheria ndogo ndogo wewe mwenyewe ambazo unazitekeleza. Unajiwekea sheria ya kulala. Mtu yote yule anayetaka kutengeneza habari ana muda wa kulala. Sio tu Mungu atakuruhusu kulala kwa hapa. Mungu anataka uwe ni mtu mwenye discipline. Amina. Unalala saa ngapi? Unaamka saa ngapi? Saa ngapi unafanya kazi? Saa ngapi unakaa na familia? Saa ngapi unasoma neno? Saa ngapi unaomba? Tuko pamoja? Kila kitu kiwe kwenye mpangilio. Sio inatokea tu boom, leo na nafasi kwa sababu Biblia. Biblia isomwe ikiwa na nafasi. Inasomwa kama ni lazima. Tuko pamoja?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usipokuwa na mpangilio, maisha yako yanakwenda zigi sana. Na watu wengi maisha yao yameharibika, hawana mpangilio kabisa. Leo kalala saa 8 usiku, kesho saa 7 anaamka saa 4 amechoka. Kwa nini? Kwenye movie. Haitakuwa kwako kwa jina la Yesu. Kuwa na muda wa kulala unaojulikana, ni sheria umejipangia mwenyewe. Amina. Kwa nini unafikiri watu wanachelewa sana kanisani? Hawana mpangilio. Tuko pamoja? Hawana discipline. Jumapili, Jumamosi ndio wanalala saa 8 usiku. Sasa atawahi vipi Jumapili? Hawezi. Hata akija usingizi hawezi kumwacha. Amina. Lakini Jumamosi iutengeneze kwa ajili ya kesho ukaa na Bwana. Lala mapema, andaa nguo zako tangu usiku. Amina. Unakuwa na discipline. Nataka nikueleze saa 1:30 kanisa litakuwa limejaa. Lakini sababu watu wanaishi zigzaga. Jumapili namsikiliza, leo Jumapili anaangalia sio nivae nguo gani. Anachukua muda mrefu. Haitakuwa kwako kwa jina la Yesu. Hayo ni maisha ya wanyama. Maisha ya binadamu yana mpangilio, yana utaratibu. Mungu anataka uishi kwa utaratibu. Hapa nikiuliza nani anasoma Biblia kwa masaa mawili, hakuna anaweza kujua. Anasoma dakika 5 ameondoka, akija tena anaanza kusoma. Hana mpangilio. Amina. Kuwa na nidhamu. Tuko pamoja? Mungu atakuinua. Utafika mbali kwenye maisha. Haleluya! Tuko pamoja? Amina. Haleluya. Watu wengi kwa sababu kukosa discipline hawana hata malengo. Hawajapanga hata malengo yao mwaka huu yatakuwa yepi. Nini wanataka wakifanya.
Kwenye mwaka huu hawana, wanaenda kuwa na discipline. Weka malengo ya mwaka, yasipofika jiulize maswali, muombe Mungu, utasonga mbele. Tuko pamoja? Haleluya, amina. Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 12. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vitu vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Vitu vyote ni halali, lakini vingine havifai. Unapokuwa na discipline, unajua kabisa kukaa kwenye TV mpaka saa 8 ya usiku Jumamosi haifai. Unagoma kutiwa chini ya uwezo wa TV. Amina. Kuna watu wako chini ya uwezo wa TV, hana uwezo nayo, akija nyumbani atake asitake, akikaa tu masaa 6 anapotea hapo. Hana, ametiwa chini ya uwezo. Kataa kutiwa chini ya uwezo wa chochote isipokuwa Roho Mtakatifu pekee. Amina. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja? Amina. Sio tu kitu kwa sababu ni halali, lakini unaangalia kinachofaa. Tuko pamoja? Haleluya. Haleluya. Nidhamu ndio mama wa mafanikio yote ya kiroho na ya kimwili. Nidhamu ndio mafanikio ya maisha yote ya kiroho na ya kimwili. Bila discipline hata kiroho huwezi kufika. Amina. Amina. Haleluya. Tuko pamoja? Na muamini Mungu wale atakaowapa neema ya kuelewa discipline, wiki ijayo mapema watakuwa kanisani. Haleluya. Amina. Tuko vitani. Efeso 6:12. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa neno lilotumika Kiswahili kushindana, kwenye Kiingereza inaitwa wrestling, maanake mieleka. Tuko pamoja? Haleluya! Vita yetu na shetani na mapepo ni mieleka. Amina. Vita yetu ni mieleka. Tuko kwenye mapambano ya mieleka. Amina. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wangapi wameshawahi kuangalia mieleka? Amina. Si umeona jinsi walivyopeana pressure? Amina. Mtu mmoja anamwekea mwenzie pressure ili ambane pazuri na aondoke na ushindi. Kwa vita yetu ndivyo ilivyo. Mapepo yanaweka pressure kwenye maisha yako, kwenye maisha yako ya mawazo. Nataka nikueleze, hamna sehemu yenye pressure kubwa kama kwenye mawazo yetu. Mapepo yanaweka pressure ambayo wala haipo. Unaweza kujisumbua kwa kitu ambacho unateseka nacho, wala hakina manufaa, ni pressure imewekwa kwenye akili. Amina. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya. Mapepo yanaweka pressure kwenye mawazo. Mawazo ya watu wengi mno yamejaa pressure. Ndio maana yanapokea vitu wala sivyo. Kuna watu wanaugua kwa sababu ya mifumo yao ya mawazo. Tuko pamoja? Imetengenezewa pressure ya kuwaza magonjwa. Akijisikia mwili kidogo tu asema hapo malaria imeshaanza kuja. Pressure yuko kali na kweli anaikaribisha. Amina. Tuko pamoja? Kwa hiyo watu wengi kwenye mawazo yao ndio kwenye matatizo yao. Amina. Kuna mtu anaweza akakumbuka tu jambo fulani baya la zamani akakosa amani siku nzima. Amina.
Na adui akapata mlango kwa sababu ya pressure ya kwenye mawazo. Kuna pressure inaondoka kwenye mawazo ya mtu siku ya leo. Kuna pressure inaondoka kwenye mawazo siku ya leo. Ukiona mawazo yanakuwa pressure, ikatae kwa damu ya Yesu. Amina, nitakuja kufundisha baadaye. Usikubali pressure ya shetani kwenye mawazo yako. Ingawa wengi wako kwenye pressure ya shetani. Kuna mtu anawaza kitu ambacho hana uwezo nacho. Hivi mimi itakuwaje mpaka lini? Hii hali itakuwa mpaka lini? Kwa nini huyu ananiangalia vibaya? Mwache. Hiyo unaingizwa kwenye pressure ambayo sio ya kwako. Amina. Kwa nini anisalimii mimi? Mwache. Usijiingize kwenye pressure. Tuko pamoja? Shetani anaweka pressure kwenye mawazo ya watu, kwenye vitu ambavyo wala havina maana. Haitakuwa kwako kwa jina la Yesu. Sema nakataa pressure kwenye mawazo yangu. Haleluya. Amina. Alafu kuna watu wanaweka pressure kwenye hisia zao. Kuna watu hisia zao ni uncontrollable, zina pressure kali. Ndio maana ananunua vitu, ana mpango navyo, pressure kwenye hisia zake. Tuko pamoja? Amina. Akirudi nyumbani anaona akili haikawi sawa. Pressure, lazima akae kwenye movie. Ni pressure. Tuko pamoja?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina. Kuna pressure anaweka kwenye magonjwa. Miili ya watu wengi na magonjwa. Magonjwa ni pressure ya shetani, ili kupinga kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Mapepo yanapinga mambo yote ambayo Mungu anayataka kwako. Wako kinyume na yote anayotaka Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana wanaleta pressure. Leo pressure yao itaondoka kwa jina la Yesu. Amina. Wanapinga maisha ya utakatifu. Kazi kubwa ya mapepo ni kuhakikisha maisha ya utakatifu yanaondoka kwenye mawazo yako, yanaondoka kwenye kinywa chako, yanabaki tu ukisikia, kwa sababu ya pressure. Wanapinga utakatifu. Mapepo yanapinga karama za Roho Mtakatifu. Ndio maana kuna watu wengi hapa mna karama tena nyingi tu, lakini kwa sababu ya pressure hata karama zenu hamzioni. Mnajiona kama watu wa kawaida. Kila aliyeokoka ana karama za Roho Mtakatifu, lakini watu hawazioni kwa sababu ya pressure kali ambayo inapitishwa kwenye mawazo yao na kwenye hisia zao. Leo shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Amina. Nataka nikueleze, unapokuwa na karama ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Amina. Ni kwa ajili ya kuimarisha kanisa la Kristo. Shetani hataki mwili wa Kristo uimarishwe. Kwa hiyo maana mapepo yanaleta pressure. Kuna karama nyingi mahali hapa. Amina. Haleluya. Kuna zingine mpaka nazijua kwenye maisha ya watu. Amina. Kuna wiki nitaanza kuwapigia watu mmoja mmoja, niwaeleze Mungu alichoweka ndani yao. Amina. Kuna karama kwa watu wengi mno, na kwa sababu ya pressure hawaioni. Hawaoni chochote, wanaona shida tu, mateso, hali mbaya. Wala hujawa na hali mbaya wewe, ni pressure tu. Tuko pamoja? Haleluya. Amina. Tuko pamoja? Kwa mapepo anapinga karama. Kuna watu wengi wana karama. Mapepo wanapinga mafanikio. Mafanikio yako ni vita kubwa. Shetani anajua ukifanikiwa wewe, kanisa limefanikiwa, mwili wa Kristo umefanikiwa. Kwa wanapinga mafanikio yako kwa nguvu zote. Amina. Haleluya. Lakini utashinda na zaidi ya kushinda. Shetani ni mharibifu. Shetani ni mharibifu. Ni moja ya sifa zake. Ni mharibifu. Kwenye wale wa Bible School niliwapa majina ya shetani yanaonyesha utendaji wake na sifa zake. Moja ya sifa ya shetani ni mharibifu. Yohana 10:10, mwivi haji ili aibe, achinje na kuharibu. Mimi nimekuja ili muone uzima kisha muwe nao tele. Shetani kazi yake ni kuharibu, ni mharibifu. Anaharibu yale yote ambayo Mungu alikusudia kwenye maisha ya watoto wa Mungu. Wanakuwa weupe kama watoto wa mtaani. Hebu anayelala.
Amsha. Jirani yako akilala, msitue kidogo. Amina. Hebu angalia kushoto na kulia, kama kuna mtu amelala, msitue. Haleluya. Shetani ni mharibifu. Kwenye Ufunuo 9:11 inamwita malaika wa kuzimu Apollyon. Ni maana Apollyon ni mharibifu. Shetani anaitwa Apollyon, ni mharibifu. Kazi yake ni kuharibu, kuharibu makusudi ya Mungu kwenye maisha ya watu. Aliharibu maisha ya kiroho kwa Adamu, akaua maisha ya roho yake. Ni mharibifu. Na mapepo yanafanya kazi ya shetani ya uharibifu. Mapepo kazi yao kubwa ni uharibifu. Jambo la kwanza wanaotaka kuharibu ni hatima za watu. Wanaharibu hatima za watu. Kwenye Yeremia 29:11 Mungu asema, nayajua mawazo nilionayo juu yako, si mabaya, bali mawazo ya amani, kukupa mwisho ulio mwema, kukupa hatima iliyo njema. Mungu ana hatima njema kwa kila mtoto wa Mungu. Amina. Lakini kazi ya mapepo ni kuishambulia hiyo hatima kwa kuhakikisha usomi neno, kwa kuhakikisha huna discipline. Amina. Haleluya. Kwa kuhakikisha upandi mbegu, wanakuletea ubaili. Amina. Watu wengi wanatoa kwenye michango ya harusi, lakini hawamtolei Mungu. Kwa nini? Ni uharibifu, wanajua watakukamata. Watu wanaogopa, watu watanionaje nikisema shilingi 50,000 kwenye harusi ya mtoto wa rafiki yangu, 500,000. Muulize mwaka gani leo kutoa kwa Mungu 500,000? Hata siku moja hajawahi. Akitoa 2,000, 3,000, anapata milioni, fungu la 10 atoa 5,000. Ndio kazi ya uharibifu. Ni mapepo, kazi yao ni kuharibu hatima za watu. Wanakufanya ufanye yale ambayo yatakuondoa kwenye hatima za Mungu. Sababu mapepo hayawezi kukuzuia kama yenyewe, lakini yanakutoa kwenye yale mambo ya Mungu. Amina. Unakumbuka roho za kichawi? Balaamu alikuwa mchawi. Amina. Akaenda akakutana na mfalme Balaki, akamlaania watu. Likaja neno la kinabii, utamlaanije mtu ambaye Mungu hakumlaani? Na akalisema. Yule mfalme akamuongezea dau, nitakupa mabilioni ukikubali kunilaania. Kaenda mwisho, roho za kichawi zikaingia, zikasema, sikiliza, hawa watu kwa laana hawawezi, ila wagombanishe na Mungu wao. Akauliza, na wagombanishaje? Asema, andaa sherehe, weka mabinti wa miaka 20, 22, 18, hawana nguo, alafu wale waalike waje. Wakiona kila mmoja ataenda kudaka, hawana akili wale. Na kweli walienda kuona kila mmoja akaenda kadaka. Siku hiyo hiyo walikufa watu wangapi? 30 ngapi elfu? Watu zaidi ya 30 na kitu elfu walikufa. Amina. Na kusudi la Mungu likaanza kuyumba, kwa sababu shetani amewaingiza kwenye 18 za Mungu. Mungu hataki maisha yao. Ndio wanachofanya mapepo ili wakuharibu, wanakuingiza kwenye yale ambayo Mungu hayataki. Mungu hataki uishi zigzaga, anataka uishi kwa discipline. Kwa hiyo mapepo yanakuleta uishi, unaishi bila discipline. Unajua ukiishi bila discipline hata ukipata milioni haitoshi. Utaitumia, utasikia mtoto dada amekufa, utatuma 200,000. Utasikia fulani anaumwa, utatuma hiki. Yaani zitakwisha zote bila kuwa na nidhamu ya matumizi. Sasa ndio watakatifu wengi wanapoishi. Sasa anajua kabisa pepo, ukifanya hivyo huwezi kufika kwenye hatima yako. Amina. Haleluya. Mapepo ni waharibifu. Hebu sema mapepo ni waharibifu. Hebu sema mapepo ni waharibifu. Na muamini Mungu, hatima ya mtu inaenda kutimia mahali hapa. Kuna mtu hatima yake inaenda kutimia. Mungu anakufikisha alikokusudia. Haleluya. Kuna watu mna hatima kubwa mahali hapa. Mungu anawaona katika ulimwengu wa roho, ni watu wa tofauti katika dunia. Na muamini Mungu, unaenda kwenye hatima yako. Unaenda kwenye hatima yako. Uharibifu wa mapepo unaenda kuanguka. Haleluya.
Unakwenda kwenye hatima yako. Amina. Hebu nisaidie kwa watu wawili, unakwenda kwenye hatima yako. Mwambie unakwenda kwenye hatima yako. Mwambie unakwenda kwenye hatima yako. Haleluya. Sasa kuna mambo matatu ya kufanya ili kukataa uharibifu wa mapepo. Kuna mambo matatu ya muhimu sana. Jambo la kwanza, Yakobo 4:7. Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Hapo kuna mambo mawili ya muhimu sana kwako. Jambo la kwanza ni kumtii Mungu. Huwezi kumpinga shetani wakati huku umtii Mungu. Huna huo uwezo. Watu wengi wanampinga shetani lakini huko hawamtii Mungu. Shetani anawabamiza na kupinga kwao kwenye maombi. Ili umpinge shetani lazima uwe mtiifu kwa Mungu. Anza kuwa mtiifu kwa Mungu kwenye neno lake, kwenye maombi, kwenye fungu la 10. Anza kuwa mtiifu kwa Mungu. Alafu mpinge shetani kwenye eneo lolote ambalo unaliona linakwenda mrama na atakimbia. Amina. Amina. Hawezi kukimbia kwa kumpinga peke yake. Tuko pamoja? Lazima umtii Mungu. Amina. Weka maazimio katika maneno unayojitamkia mwenyewe ya kwamba mwaka huu nitamtii Mungu. Hamna kitu ambacho Mungu anafurahia katika vitu vyote duniani kama uokovu wa binadamu. Ndio uliyemleta Yesu duniani. Sasa kumtii Mungu ni kwenda kushuhudia. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Anasema nanyi mtapokea nguvu atakapokuja Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Samaria, Uyahudi wote hata mwisho wa nchi. Amina. Amina. Hakuna utii ambao Mungu anautaka kwako kama kumleta mtu kwa Yesu. Weka maamuzi, maazimio moyoni. Weka malengo kwamba mwaka huu nitaleta watu wawili kwa Yesu kabla hujafika mwisho. Amina. Ukipata nafasi, mwambie jirani yako habari za Yesu. Mkaribishe kanisani. Fanya kitu kwa ajili ya Mungu. Amina. Alafu mpinge shetani, lazima atakimbia.
Amen.
Haiwezekani huku Mungu anayokueleza utii, alafu unataka umpinge tu shetani. Shetani toka kwa jina la Yesu. Anatokaje wakati huku huwezi kutii? Amina. Sasa watu wengi wako hivyo, na kuamuru shetani kwa mamlaka ya jina la Yesu toka, anatokaje wakati huku mtii Mungu? Mtii Mungu. Alafu mpinge Ibilisi, naye atakimbia. Hatima yako iko wazi. Mungu anataka kupeleka sehemu ya juu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Weka azimio la hata mtu mmoja umlete kwa Yesu. Amina. Tuko pamoja? Haleluya. Jambo la pili, vunja ngome za mawazo. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5 inasema, ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha ya vita vyetu ina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha na mawazo na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Weka maazimio kwamba utaangusha zile ngome. Yale mawazo ambayo unaona sio mazuri, lakini yanakuja kwako, lazima usimame naye. Lazima uangushe ngome. Amina. Amina. Haleluya. Amina.
Amen.
Mawazo yako yamtii Kristo.
Amina.
Nje ya kumtii Kristo ni ngome. Fanya bidii ya kuangusha. Utaishi maisha ya ushindi na hatima yako iko wazi. Amina. Kuna watu wengi wako hata hapa wana ngome kibao ndani. Akikueleza mawazo yake mpaka unatetemeka, unaweza kuogopa hata kukaa naye karibu. Kuna magome kibao. Hebu mwaka huu, mwezi huu uwe mwezi wa kuangusha ngome.
Amen.
Amina. Tuko pamoja? Haleluya. Mwezi ujao, mwezi wa 6, namuomba Mungu na wewe pia muombe Mungu kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 20 au 21 tuwe katika siku za kufunga 21. Amina.
Katika siku 21 za kufunga toka tarehe 1, ngome isianguke. Utii kwa Mungu rudi. Haleluya!
Amen.
Iweke kwenye kalenda yako tarehe 1 mwezi wa 6 tunaanza mfungo. Amina. Haleluya. Amina. Tuko pamoja? Haleluya. Angusha ngome. Amina. Haleluya. Jambo la tatu, mshinde Ibilisi. Ufunuo 12:11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda. Tengeneza ushuhuda mzuri kwenye maisha yako. Tengeneza ushuhuda mzuri kwa jirani zako. Tengeneza ushuhuda mzuri. Amina. Unakumbuka damu ya Yesu mpaka uitumie. Sio kwamba pale wakamshinda unamshinda automatic, mpaka uitumie. Amina. Unakumbuka wakati wana wa Israeli walikuwa wanatoka kwenye kitabu cha Kutoka kile, Musa akawaambia kila watu wachinje mwana-kondoo, alafu waweke damu yake kwenye bakuli. Amina. Alafu hakuishia hapo, wakasema wachukue mti wa hisopo wachovye katika ile damu, wapige kwenye mwimo ya mlango, kwenye doorpost zile huku kule chini na juu. Amina. Wapige ile damu, waifanyie kazi. Kuanzia hapo sasa, mzaliwa wa kwanza humu ndani atakuwa salama. Amina. Sasa kama mtu asingepiga ile damu akaiweka tu kwenye bakuli uvunguni, ingemsaidia? Isingemsaidia, mtoto wake angekufa. Amina. Kwa damu ya Yesu siku zote inahitaji kufanyiwa kazi. Amina. Amina. Kwenye biashara yako asubuhi unapoingia unatamka, Baba, katika jina la Yesu na achilia damu ya Yesu ikavute wateja na mshinda adui leo mahali hapa kwa damu ya Yesu. Amina. Haleluya. Unaanza kuitumia kwa kinywa chako. Amina. Unaitumia kwenye kazi zako, unaitumia kwenye familia yako, unaachilia damu ya Yesu. Tuko pamoja? Haleluya. Wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Wengi hapa hawana ushindi kwenye maeneo mengi kwa sababu hawajaitumia bado damu ya Yesu. Anza kutumia damu ya Yesu. Anza kutumia damu ya Yesu na kuhakikishia ushindi kabla hata hujaanza kutumia. Tuko pamoja? Haleluya. Nakumbuka zamani tuko Sabasaba, kuna dada mmoja alikuwa na duka lake la electronics mtaa wa Uhuru pale. Sasa akawauzi kabisa. Siku akaniambia kama basi ngoja tuje huko tunyunyize damu ya Yesu. Amina, tuitumie. Tukaenda kwenye duka siku hiyo. Nikatoka nyumbani kama saa 10:30. Hakuna foleni usiku. Kwenye saa 11 labda kasoro 20 niko shule huko. Na yeye alikuwa yuko tayari ameshafika, yuko ofisini. Akanifungulia mlango nikaingia naye. Tukafanya maombi, nikachukua damu ya Yesu tukanyunyiza kila sehemu. Amina. Tukaifungua ile biashara katika ulimwengu wa roho. Unafahamu, kesho yake asubuhi watu walikuja wakaanza kununua kwa wingi. Amina. Mpaka ule mzigo ukaisha, akaagiza mwingine. Alikuwa hajaagiza mzigo karibu miezi 6. Tuko pamoja? Lakini biashara ikaenda. Sasa nilichojua ulimwengu wa roho, hata wagiza unajua. Kuna Mwarabu mmoja alikuwa na duka jirani yake. Akamfuata akamwambia, bwana, namuomba yule mtaalamu yule. Akamwambia mtaalamu yule kuja naye usiku saa 11 yule uliingia naye pale. Akamwambia yupi? Ndo akamueleza nilivyovaa, nilivaa safari suti. Kaunda suti Waswahili wanasema. Asa pale alivaa kando suti nyeusi yule. Alikuwa na viatu vyeusi, uliingia naye yule mrefu mrefu kidogo. Yule namuomba. Nitakupa hata pick up ukiniruhusu niwe nayo. Akamwambia mchungaji, akasema kelele wewe. Mchungaji gani atafanya mambo kama yale? Kama unataka kuniambia sisi tutahama tukuachie ile eneo. Na unajua katika wiki moja tu Mwarabu alihama kabisa. Akaacha na foleni. Damu ya Yesu. Amina. Haleluya. Tuko pamoja? Amina. Naona ukiingia kwenye hatima yako. Naona ukiingia kwenye hatima yako. Haleluya.
Itumie kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye kilimo, kwenye elimu. Amina. Amina. Mhubiri 5:9 inasema mafanikio ya nchi ni kwa watu wote. Mafanikio ya dunia hii ni kwa watu wote, na wewe ukiwemo. Amina. Amina. Ni kwa watu wote na wewe ukiwemo. Amina. Haleluya. Haya ni majira yako. Amina. Ukiyafanya, ukilizingatia somo letu leo, mafanikio ya nchi yatakuwa kwako pia. Amina. Haya ni majira yako. Amina. Amina. Haleluya. Sasa neno la Mungu ni mbegu, lakini neno la Mungu pia linapanda imani. Neno la Mungu linapanda imani. Warumi 10:17. Imani chanzo chake ni kusikia na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Neno la Mungu ni mbegu na linapanda imani. Amina. Unapopanda neno la Mungu ndani yako, unapanda imani. Amina. Unapanda neno la Mungu unapanda imani. Na Marko 9:23 inasema yote yawezekana kwake aaminie. Unapopanda imani, yote yanawezekana kwako. Yote yanawezekana kwako uaminie. Amina. Kwa unapopanda mbegu ya neno, unapanda mbegu ya imani. Amina. Tuko pamoja? Na imani ni moyoni na kinywani. Tuko pamoja? Warumi 10:9-10. Anasema ukiamini moyoni mwako na kukiri kinywani mwako utaokoka. Imani ni moyoni na kinywani. Yale unayoamini anza kuyatamka katika ulimwengu wa roho. Amina. Unaamini wewe ni kichwa wala sio mkia, anza kujitamkia. Shetani ajue sasa unajua wewe ni kichwa sio mkia. Tamka kwa imani. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Nasi tuna roho ile ile imani kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo tunanena.
Yeah.
Tunanena tunayoyaamini.
Amen.
Anza kunena unayoyaamini, sio unayoyasikia, sio unayoyaona.
Amen.
Unayanena unayoyaamini. Wewe ni kichwa wala sio mkia. Wewe ni wa juu tu wala sio wa chini. Unayanena unayoyaamini. Haleluya. Amina. Acha kuongea usiyoyaamini. Tuko pamoja? Acha kuongea usiyoamini. Ongea unayoyaamini. Amina. Akija mtu kama unajua maisha sasa hivi magumu, unaambia mimi ni kichwa. Mungu wangu atanijaza kile ninachokihitaji.
Amina.
Ongea unachokiamini. Sema lakini kweli sasa hivi sijui itakuwaje. Wewe unajua. Amina. Nena unachokiamini. Amina. Mungu alikuwa anataka kujenga Ibrahim, kumjenga Ibrahim imani ya kupata watoto na Sara. Alimuita Ibrahim, neno Ibrahim manake baba wa watoto wengi. Amina. Kwa hiyo mtu alikuwa akimuuliza bwana unaitwa nani? Ambaye baba wa watoto wengi. Una wangapi? Sina. Tunajua anaamini kila alichoambiwa na Mungu. Amina. Baba wa watoto wengi, miaka 25 anaimba baba wa watoto wengi. Tuko pamoja? Na kuna siku akampata Isaka. Kwanza Isaka akaipata Israeli, akatupata na sisi. Sasa hivi ni baba wa mataifa mengi. Amina. Tanzania na watoto, Kenya na watoto, Uganda na watoto, China na watoto, Saudi Arabia na watoto, ni baba wa mataifa mengi. Amina. Lakini Mungu alimtengenezea imani ili atamke kwanza. Amina. Hata mkewe akimwita baba mataifa watoto wengi, anasema yes, mke wangu. Ana, lakini anaendelea kukubali kile anachokiamini. Amina. Baada ya muda kikatimia. Unaponena unachokiamini kitatimia kwako kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema utakula matunda ya kinywa chako. Amina. Nena unachokiamini, sio unachokiona, sio unachokisikia. Neno la Mungu ni kweli.
Amen.
Unayoambiwa na madaktari.
Baraka zako, anza kulitamka kwa imani. Amina. Maisha yako kuna sehemu yanakwenda, hautakuwa kama watu wengine wa kawaida. Amina. Jambo la mwisho, kwa imani neno linaleta maono. Neno linaleta maono. Maono yote yanaletwa na neno la Mungu. Neno linaleta maono, linaleta mafunuo na linaleta mafunuo na maono ndio yanayobeba mafanikio. Huwezi kufanikiwa kwa kiwango kikubwa zaidi ya unachokiona. Amina. Amina. Haleluya. Tuko pamoja? Ndio maana Matendo 2:17-18 anasema Roho atamiminwa, vijana watapata ndoto, wazee, vijana watapata maono, wazee wataota ndoto. Ni maono katika ulimwengu wa roho. Nataka nikueleze, unapopata maono unaona ushindi kwenye maisha yako, unaona hatima yako ikiwa njema. Amina. Juzi nilikuwa naongea na binti yangu mmoja, tulikuwa hapa kanisani, akanieleza kitu kizuri kweli kweli. Amejenga, ana shule kubwa sana. Sasa jirani yao alikuwa ni mtu wa giza, akakupenda yale mafanikio yao. Afu ghafla akaanza kwenda kulaza gari kwao, gari akanalaza kwao. Sasa wakajua ni rafiki, ni jirani. Sasa siku hiyo usiku akapata ndoto, akapata maono kwa njia ya ndoto. Akaona yule jamaa amekuja amemrushia mume wake kitu, mume amelala, alafu kimemkamata mguuni. Kwenye maono akaona mguu unaanza kuoza, akaanza kukemea, akakemea, akakishika kile kitu akamrudishia yule jamaa. Jamaa akaanguka chini, akastuka, akatetemeka, akamwambia mume wake, ah, naona kuna kitu hakiko sawa. Kwenye maono akasikia sauti kwa uthibitisho wa yule alichokifanya, atakuja anachechemea, mguu hauko vizuri. Kwa hiyo analisubiri, kweli anakuja kuchukua gari kwa hivi, hawezi hata kutembea. Akamwambia nini? Mbona hivyo shemeji? Sasa hapana, hata sielewi. Na alipochukua gari akurudi tena. Miezi miwili baadaye kapata kansa mguu. Na tunavyoongea ameshaingia shimoni. Kwa kila alikuwa anataka amrushie yule, huyu kwenye maono akakiona, akakidaka, akakirudisha kwa mwenyewe. Ndio uzuri wa maono. Bila maono angekuwa saizi mjane. Tuko pamoja? Mungu anataka akuonyeshe nini kilicho mbele yako. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Yohana 13:16, 13, 14 inasema na mambo yajayo atakupasha habari yake. Kuna vitu vingi adui anapambana na wewe kwenye mafanikio yako, lakini kwa macho ya damu na nyama huwezi kuona. Ndio maana utaona unapambana sana, unatumia nguvu kubwa, lakini matokeo ni kidogo, kwa sababu huoni kwenye ulimwengu wa roho. Huwaoni maadui wamekaa hapo hapo wanacheka na wewe, lakini huwaoni. Amina. Kuna mtu macho atafunguka kwa jina la Yesu. Kuna mtu macho atafunguka kwa jina la Yesu. Utaiona hatima yako ilivyonyoka. Huwezi kwenda popote bila kupaona unapoenda. Ndio maana Mungu anakupa maono, anakuonyesha anakupeleka wapi, na unasimama kwenye hayo maono, kwenye kila aina ya upinzani, sababu unajua Mungu amekuonyesha na unafika kule. Bila maono huna unapokwenda, unapapasa gizani. Amina. Haleluya. Amina. Neno linaleta maono kwetu, unapata picha Mungu ana makusudi gani. Ndio maana kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari wa 11 inasema pasipo maono watu huangamia. Usipokuwa na maono lazima uangamie. Hujui wapi unaenda, kwa hiyo huwezi kupotea. Amina. Asiyejua wapi anakwenda hawezi kupotea. Anaweza akaenda mpaka Posta, akarudi, akaenda mpaka Buza, akatoka Buza akaenda mpaka Kongowe, hawezi kupotea, hajui anapokwenda. Amina. Lakini unapokuwa na maono na direction na kwenda pale.
Usiku mimi naenda pale. Amina, haleluya. Ndio maana ni muhimu kwa kila mtoto wa Mungu kutembea kwenye maono aliyoyaona kutoka kwa Mungu. Mungu ana maono kwa kila mmoja wetu. Haleluya. Naona ukishinda na zaidi ya kushinda. Naona neno likipanda maono.